Na mtazamaji, uhali gani? Karibu katika kipindi cha Tujadiliane. Jina langu ni Victor Wetende. Mgeni wetu leo hii ni mwanahabari mahiri, mwandishi tajika, na isitoshe kando na kuwa mwanahabari wa Kiswahili pia yeye ni mwandishi wa makala ya Kiingereza. Huwa tunamuona hewani tu, wengi tumjua, na tukiona sura yake bila shaka tutamtambua kwamba ndiye huyu. Lakini leo amefika katika studio zetu za Ebru katika kipindi cha Tujadiliane ili tuweze kumjua kwa undani. Hivi tukimwona hewani kachipukia wapi, wanahabari kaanza vipi, na vilevile katika uandishi anaelekea wapi ama kafanya kazi zipi. Namzungumzia Swaleh Mdoe, au ukipenda muite Babu.
Asante sana.
Babu, karibu sana bana.
Asante sana.
Wajua mimi nimezoea kukuita Babu.
Ndio watu wengi sana wananiita babu.
Na huwa vigumu sana mwanafunzi kumhoji mwalimu wake, lakini
Inatokea mara moja moja.
pamoja na hivyo karibu sana.
Asante sana.
Naam, hivi tuanze Swaleh Mdoe. Umetokea wapi nyumbani, umetokea wapi?
Nyumbani nimetokea Mombasa, sehemu inaitwa Kisauni.
Naam. Aha.
Huko ndio nikozaliwa, nikakuwa huko, masomo yangu yote yalikuwa yakifanyika Mombasa.
Naam. Mhm.
Hata kazi za uandishi wa habari nilianza Mombasa, kwenye gazeti lilikuwa likiitwa Kenya Times.
Ehe. Aha.
Nafikiri hukuwahi kuliona kwa sababu lilikuwa ni gazeti la KANU.
Mhm.
Baadaye nikatoka nikaenda gazeti la Standard.
Mhm.
Standard nikakaa pale mwaka kama mmoja na nusu, ni kati ya mwaka 92 93.
Mhm.
Kwa hiyo uandishi nianza kitambo sana.
Masomo za kitambo kama 93 nilikuwa na miaka 3 pekee. Ehe.
Ndio wakati naanza kuingia kwenye masuala ya uandishi wa habari.
Mhm.
Nikatoka Standard nikaenda gazeti linaitwa The Message, nikawa editor pale, nikawa mhariri.
Mhm.
Baada ya hapo nikaenda gazeti linaitwa Weekly Mail, nikawa mhariri msaidizi.
Mhm. Mhm.
Alafu huo ni mwaka wa 94.
Naam.
94 nikapata fursa ya kujiunga na BBC idhaa ya Kiswahili.
Aha. Naam.
Huko ndo nilikaa nafikiri miaka 4 mpaka mwaka 99, wakati hawa watu wa Nation wanaanzisha TV yao wakaniita kwamba nije kwenye kitengo cha Kiswahili. Ndio nikaanza kuingia kwenye masuala ya televisheni sasa. Lakini miaka yote hii nilikuwa mwandishi wa habari wa magazeti.
Wa magazeti.
Naam.
Na umetaja kina magazeti kama Messenger, Mail, au sio?
Ndio.
Hayo ni magazeti ya Kiingereza.
Ni magazeti ya Kiingereza, hata Standard gazeti la Kiingereza lipo mpaka leo.
Kiingereza.
Kwa hiyo habari nilizokuwa nikiandika kule sikuwa naziandika kwa Kiswahili, nilikuwa naziandika kwa Kiingereza.
Mhm. Naam, kabla hujatuambia ulivyoingia BBC, ilikuwaje ama inakuwaje kwamba wewe ni mwanahabari mzuri katika Kiingereza na katika Kiswahili, jambo ambalo kwanza wengi hawajui na pili huwa si rahisi kwa wanahabari wengi.
Kwa sababu watu wanatakiwa kujua kwamba shule na college zile walizokwenda ni zile zile mimi pia nilizokwenda. Kwa sababu kwanza mimi nilisoma shule ya manispaa.
Mhm.
Wakati wa primary nilikwenda shule za manispaa, wakati ule manispaa ya Mombasa, Mtopanga Primary ndio nilisomea huko.
Mhm. Naam.
Nikaenda Chuda Day, ilikuwa shule ya sekondari. Kwa hiyo kule kule wenzangu walikosoma mtindo ule ule wa elimu waliofuata na mimi ndio ule ule niliofuata. Kwa hiyo hii kusema kwamba wanashangaa kuona kwamba naweza kuandika Kiingereza, nafikiri ni masuala ambayo tunasema hayaingia akilini kwa sababu masomo ni yale yale.
Mhm. Ehe. Ni yale yale. Na umetaja
Na ni ari ya mtu tu kuamua anataka kufanya lugha gani.
naam.
Wako watu waliosoma lakini utapata wanakwenda kwenye redio
Lugha, mhm.
za lugha tofauti.
Naam.
Wanakwenda redio za Kikikuyu, za Kiembu, za kabila zote.
Mhm.
Lakini watu wamesoma vyuo vile vile vya uandishi wa habari. Kwa hiyo ni mapendeleo ya mtu tu anapotaka kuelekeza maono yake.
Mhm.
Naam.
Na labda ukiwa katika shule ya upili ama msingi, zile chembechembe za wanahabari zilijitokeza
Zilianza nikiwa wa sekondari, kwa sababu tulikuwa kuna club inaitwa Journalism Club.
Ehe. Ehe.
Mimi nilikuwa mwanachama pale.
Ehe.
Tulikuwa tunaandika habari na mkono kwenye karatasi ile foolscap.
Ehe. Mhm.
Chochote tulichopata barabarani wakati unakuja shule asubuhi, unakaa unaandika kama unavyoandika composition.
Mhm. Naam.
Unaandika taarifa yako kwa Kiingereza. Wakati huo hakuna mhariri wa kuipitia kwa sababu unaamini kwamba wewe umeshatosha. Kwa hiyo unaandika, unapeana habari yako, kichwa cha habari, alafu kulikuwa na notice board pale ya Journalism Club.
Ehe. Ehe.
Unakwenda unafungua, Unaipini pale.
Mhm.
Saa 4 wakati wa mapumziko, jamaa utaona wanasoma hiyo habari yako kwamba leo wakati nikija kwenye matatu hapa stage kuna mtu wa baskeli amegongwa.
Ehe. Ehe.
Wewe umeandika ile kwa sababu umeona.
Ehe.
Basi uandishi ulianza pale.
Hiyo ilikuwa inakutia moyo?
Alafu mwisho ilikuwa inanitia moyo sana kwa sababu baadaye baada ya hapo nilikuja kuwa mwenyekiti wa hiyo journalism club.
Ah, mwisho mwisho.
Baada ya kuwa tu mwanachama wa kuandika tu makala, na mimi nikaja nikawa ndio naongoza hiyo journalism club mpaka namaliza shule ya sekondari. Kwa hiyo ari ilianza pale.
Naam.
Na nilivyotoka hapo nikawa naandika sana hizi barua za letters to the editor kwenye magazeti Nation, Standard, Kenya Times wakati huo nilikuwa nikiandika.
Ehe. Ehe.
Na zile ninio zangu bado ninazo.
Bado unazo?
Hizo taarifa ninazo na nimezihifadhi.
Umezihifadhi tu. Na labda wenzako uliosoma nao ama walimu wakati huo wakikuona hewani ama walianza kukuona hewani kitambo, wao wanachukulia vipi kwamba walikuwa wanakuona shuleni ukiwa katika journalism club alafu ukatimiza ndoto yako?
Nafikiri wengi hawakudhani kwamba labda ningekuwa mwandishi wa habari.
Mhm.
Kwa sababu unajua ukiwa shule unachukua tu vitu kama hobi.
Mhm.
Hujui kwamba ndio vitakupeleka maishani labda baadaye. Kwa sababu wengine ambao nilikuwa nao ni maofisa wa polisi, wengine wameingia jeshi, wengine wamekuwa ni walimu.
Mhm. Mhm. Ehe.
Kuna baadhi tulikuwa tunakutana kutana, unakutana mtu mwingine, watu wamekwenda nyanja tofauti tofauti.
Nyanja tofauti, naam.
Na ni wachache sana nadhani ambao kama naweza kukumbuka labda nilisoma nao ambao wako kwenye fani hii ya uandishi wa habari.
Mhm.
Yeah.
Naam, tukija umetaja BBC. Hebu ilikuwa kwaje hadi ukaingia BBC, Babu?
BBC ni kwamba kuna wakati fulani nilikuwa Mombasa, nilivyokuambia nilikuwa Mombasa, kulikuwa bwana mmoja alikuwa anatoka Mombasa yeye, anaitwa Abu Mbelizi.
Mhm.
Abu Mbelizi alikuja live pale. Sasa wakati akija likizo alikuwa ananituma mimi wakati naenda press conference hizi. Ananipa tape ile, ananiambia bwana nenda ukanirekodie hii. Ukimrekodia jioni akija yeye anatuma inakwenda BBC jioni inasikika. Na mimi mwandishi wa habari ya magazeti. Wakati huo niko kwenye gazeti linaitwa Weekly Mail.
Weekly Mail.
Sasa huyu bwana akakaa live yake kama miezi mitatu minne, akamaliza akarudi zake London yeye.
Ehe.
Sasa kurudi, alafu mimi nikaona ala, sasa kama wakati mimi nilikuwa naenda namchukulia huyu bwana ripoti nikimletea, si hii ni nafasi ipo hii. Maana Mombasa hakukuwa na mwandishi wa habari wa BBC.
BBC, ehe.
Kulikuwa na mmoja tu hapa Nairobi ambaye alikuwa anaitwa Suleiman Salim.
Ehe.
Mzee wa siku nyingi, namheshimu sana. Basi sasa nikaona hii ndio njia hii. Mimi nikaandika maombi ya kazi.
Mhm.
Nikaweka kwenye posta, barua ikaenda. Baada ya muda kidogo nikapata napigiwa simu na mkuu wa kitengo cha ilikuwa inaitwa African Service.
Mhm. Mhm.
Hakukuwa na Kiswahili wakati ule. Yote zilikuwa zinakuja chini ya idara ya Kiswahili. Lakini mkubwa wa hizo idara zote alikuwa ni mzungu. Akanipigia na tukazungumza, akasema kama unaona kwamba wewe unaweza. Naambia mimi ni mwandishi wa habari, sasa si kama naweza hii kazi, mimi niko ndani tayari, si kama najaribu kubambanya, hapana, niko ndani, mimi ni mwandishi wa habari.
Ehe.
Akasema basi wewe ukipata taarifa unaweza ukatutumia, piga hii namba fulani ya newsroom hapa, sema nataka kuzungumza na producer wa Kiswahili.
Ehe. Mhm. Mhm.
Basi ikawa ndio mwanzo wa kuanza kuingia BBC. Baada ya kuanza kutuma story ya kwanza, wakaniletea barua kwamba sasa mimi ni correspondent wao.
Mhm. Mhm. Naam.
Nilikaa kaa nao sana na.
Hiyo ni BBC. Hebu labda watazamaji pia wangetaka kujua sasa wakati huu unasoma habari katika runinga ya Citizen. Sasa ilikuwa kwaje ukajipata Citizen?
Ni safari ndefu kwa sababu baada ya nilivyokuambia BBC miaka 4, nikaja NTV hapo wakati huo ilikuwa inaitwa Nation TV. Nikakaa mwaka mmoja na nusu kutoka mwaka 1999 mpaka 2001. Nikatoka nikaenda KTN. Tukaanzisha KTN Leo, hakukuwa nayo ile.
Mhm.
Nilikuwa mmoja wapo waanzilishi, tukapatana na jamaa kina Ali Mtenzi walikuwa pale, kina Nimrod Taabu, nakumbuka wengine kina Ann Ngugi, Isabella Mwagodi na wengine, ni kikosi cha kwanza nikipata pale.
Mhm.
Basi nikaenda pale nikawa mkuu wa idara ya Kiswahili, nikaendelea kwa miaka, nilikaa sana KTN miaka 6 mpaka mwaka 2007. Nikakutana na huyu bwana anaitwa Wachira Waruru.
Mhm.
Akaniambia bwana, mimi naenda Citizen.
Naam.
Wakati huo alikuwa ametoka KBC, yuko kwenye shirika hili la filamu, Kenya Film Corporation wakati ule. Akasema mimi natoka Kenya Film Corporation naenda Citizen. Sasa twende na wewe. Nikamwambia hapana, huko huwezi nipeleka. Nikamwambia huko huwezi nipeleka bwana.
Ehe.
Huko akasema hapana, twende kwa sababu tutakwenda tutabadilisha mambo pale.
Ehe. Ehe.
Basi ndio mwanzo wa kujipata nimetoka KTN nikaingia Citizen. Kawa bado nasimamia kitengo cha Kiswahili mpaka sasa kutoka mwaka 2007.
Naam. Aha. Mbona kidogo?
Takriban miaka 10.
Ehe, miaka 10. Na wakati huo ukimwambia Waruru kwamba hutaki kwenda Citizen, kitu kipi kilikuwa kina
Hakukuwa na mtu alikuwa anatazama ile TV kusema kweli. Kwa sababu hata mimi nilikuwa kwenye uandishi wa habari, lakini nilikuwa sitazami Citizen kwa sababu haikuwa katika zile top 5.
Aha. Nimekupata. Aha. Mhm.
Hata top 5 ilikuwa haifiki.
Ndo mlipokwenda pale mkabadilisha mambo.
Ndio tukabadilisha mambo sasa, program zikawa zinaanza kuonekana na nini, ndio kila mtu akashtuka, ala, kumbe kuna TV inaitwa Citizen sasa. Wengi walikuwa kusema kweli hawajui. Mimi nilikuwa mmoja wapo kwenye uandishi wa habari, lakini nilikuwa sitazami kwa sababu haikuwa inatazamwa na mtu, haikuwa inatazamwa na mtu.
Naam, tuje kabla tujaingia katika uandishi, manake mwelekezi atakuwa akituambia dakika ngapi zimesalia. Kuna video ya kwanza wakati unatangaza ukaangua kicheko kweli. Hebu kwanza tutazame kwanza, alafu tuendelee na mahojiano.
Kwenye tafakari na mwanafunzi akamwambia mwalimu, mimi hesabu nazijua, lakini wewe umjui babangu. Mtazamaji, mwalimu anamwambia mwanafunzi akasema, wewe na mwalimu, mimi najua hesabu, lakini wewe umjui babangu, sababu babangu akikopa.
Sababu hivi unamaanisha mtangazaji anaweza akacheka tu hewani hivi tuna hisia eh?
Unajua, kwanza ilikuwa ni kabla mtangazaji wa watu lazima wajue kwamba ni binadamu wa kawaida.
Mhm.
Nakumbuka nilijipata kwenye matatizo wakati niko KTN, wakati naanza ule mtindo wa kusoma habari, naweza sema freestyle, kwamba kama kitu cha kuchekesha mimi nitacheka, kama ni kitu cha kuhuzunisha ama nitatiatia maneno humu ndo tafakari ilianza wakati huo.
Mhm. Ehe. Kuzunisha. Ehe.
Angalau haikuwa na nembo kwamba inaitwa tafakari, lakini kulikuwa naweka maneno kwamba babu yangu aliniambia hivi na hivi na hivi.
Ehe.
Alafu wakubwa wangu pale nakumbuka mkurugenzi wetu alikuwa anaitwa Ian Fernandez, akaniita akaniambia, bana, wenzako hawa wanaosoma habari za Kiingereza wanalalamika kwamba habari unazifanya kama za mzaha, kwa sababu wewe unacheka, unafanya madoido pale.
Ehe.
Nikamwambia lakini hiyo ndio mtindo wangu huo, sasa nitafanyaje?
Mhm. Mhm.
Lakini walikuja ona kwamba huo mtindo ulizaa matunda, kwa sababu ilipotokea ile wakati ule wakifanya utafiti wa Ipsos, wakati ule inaitwa ni Synovate ama ilikuwa inaitwaje wakati Stedman, ilikuwa inaitwa Stedman, walikuwa wanafanya utafiti wa kwenye vyombo vya habari kipindi gani ni maarufu na nini.
Na unaleta watazamaji. Mhm. Mhm.
Walikuja wakaona saa moja sasa iko juu, iko juu, wakaona ala, kumbe huu mtindo wa huyu jamaa unaleta watazamaji.
Eh. Unaleta watazamaji. Ehe.
Sasa ndio nafikiri wakaona basi wacha tumwachie tu sasa, kwa sababu hafanyi makosa yote.
Ehe. Ehe.
Nafikiri hapo ndio ilianzia hii.
Na wakati huo huo pia acha tuone video ya pili, namna watu wanakuigiza.
Akamwambia, mwalimu, sikiza, leo hii we hujui, leo acha mimi nikufunze. Babangu babangu akiomba, babangu akiomba huwa harudishi.
Hivi babu wewe si vipi wakati unaona wacheshi wanakuiga na kiasi hicho?
Unahisi vizuri kwa sababu ina maana kwamba hata wao ule ucheshi umewagusa.
Mhm.
Ucheshi umewagusa. Ndio nikaja hapo hapo kwenye ile swala la pale nyuma kwamba ule mtindo wa kusoma habari hiyo freestyle hiyo umefanya wasomaji wengi wa habari sasa wameigiza huo mtindo, kwa sababu mtazamaji wasomaji habari siku hizi wanakuwa na
Mhm. Mhm. Naam.
Yaani wako huru.
Wako huru, si kama zamani wakati ule unasoma habari ni kama
Kazi ni kusoma tu.
umewekewa gundi, yani hugeuki wala hutoki, hata ukiumwa na mbu huwezi ukajipiga hivi, unajua sasa. Lakini sasa ni mtindo, nafikiri ni mtindo mzuri. Nilianzisha, kusema kweli, naweza jipatia hizo sifa nikajipigia debe kwamba nilianzisha huo mtindo na waandishi wote wa habari siku hizi naona wanafuata mtindo huo. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Kweli kabisa.
Naam.
Naam, tuje katika uandishi. Naona kuna vitabu hapa
Ni vitabu, nimeandika vitabu nafikiri vitano kufikia sasa.
kufikia sasa. Naona hapa kwa manufaa ya mtazamaji kuna kitabu hapa Mwanasiasa.
Mwanasiasa ndio kilitoka mwisho hicho mwaka 2015.
Ehe.
Hiki ndio cha mwisho kuchapishwa. Na sasa nao miswada ambayo bado inasubiri kutoka, lakini hicho ndio cha mwisho kutoka.
Ehe. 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 Alafu kuna Fumbo la Hadaa.
Ni riwaya hiyo. Fumbo la Hadaa ndio kilikuwa cha kwanza kabisa hiki.
Ehe. Alafu pia kuna Nachora kwa Maneno. Alafu pia kuna Michezo Yetu.
Michezo yetu, kuna Tafakari ya Babu, naam.
Alafu mwisho Tafakari ya Babu.
Kwa hiyo hivi ni vitabu vipo.
Ehe.
Hapo kuna hadithi kidogo za tafakari kwa wanafunzi wa darasa nafikiri kama la tatu ama la nne.
Zile tafakari zile. Mhm.
Ndio nimeweza kutoa kitabu.
Na ni kama kina mafunzo, maanake naona hapa tafakari moja.
Kuna mafunzo kwa sababu unaona kuna picha ambazo zinalingana na zile hadithi ambazo
Heshima si utumwa. Alafu pia kuna ingine hapa naona umeandika hapa njia mbili zilizomshinda fisi. Na kati ya hivi vitabu babu, kwanza kuandika umeanza lini?
Uandishi wa habari, uandishi wa vitabu,
Vitabu. Ehe.
nilianza mwaka, kitabu cha kwanza Nachora kwa Maneno, kilitoka mwaka 2005 nafikiri.
Mhm. Na tano.
Lakini ina maana si kama ndio mwaka huo nilianza kuandika.
Ehe.
Nilianza kuandika tuseme kama mwaka 2000 hivi ama nyuma ya hapo.
Ehe.
Mawazo yalikuwa yananijia ya kuandika, lakini ndio nikapata fursa.
Mhm. Naam, naam.
Kitabu cha kwanza kikatolewa na Oxford University Press hiki.
Nachora kwa Maneno.
Nachora kwa Maneno.
Alafu cha hivi,
Ni hadithi fupi fupi pia na mashairi kidogo, na ni kitabu cha watoto.
Alafu umesema cha hivi punde ni Mwanasiasa.
Cha mwisho, cha hivi punde ni Mwanasiasa. Hiyo ni riwaya hiyo.
Ehe. Ehe.
Ni riwaya ambayo imepevuka kusema kweli, kwa sababu hiyo sasa inasomwa nafikiri na wanafunzi wa sekondari na vyuo vikuu wanaweza wakasoma, kwa sababu ni kitabu ambacho hakijapata fursa tu ya kuingia kwenye mtaala wa masomo, lakini
Ehe. Mhm. Mhm. Mimi kila ambacho nimesoma na nimewahi kutajia hili ni Fumbo la Hadaa.
ni Fumbo la Hadaa, naam.
Maanake nilikuwa napita mitaani tu na niliposoma huku nyuma kweli kikawa kina mashiko kweli.
Sasa hiki kilikuwa ni ndio cha pili kuchapishwa hiki baada ya Nachora kwa Maneno.
Cha pili. Naam. Maadamu Wakenya pia wangetaka kujua mwanasiasa, tukirejelea muktadha wa taifa zima, labda niwasomee tu sentensi moja ama kifungu hapa nyuma.
Naam.
Utawala ulipokuwa umemlewesha na kumtia kiwewe, bwana mkubwa alipituka na kuanza kuwanyanyasa wanabonde na wanasiasa wengine kama Mwarupia waliotoa sauti zao kuhusu hali ilivyokuwa ikiendelea.
Naam.
Unamaanisha nini babu katika kitabu hiki?
Katika kitabu hiki kama kichwa chake kinavyosema Mwanasiasa, kinahusu siasa, kinahusu huyo bwana mkubwa sasa huyo.
Mwanasiasa. Ehe. Ehe. Na juu naona picha ya huyo bwana ameshika, ehe, ameshika, ehe,
Si unaona huyo bwana mkubwa, huyo ndio bwana mkubwa yule sasa pale. Ndio mwanasiasa huyo sasa. Unaona amezungukwa na wapambe hapo, askari wanasukuma watu msimsogelee huyu.
ehe,
Alafu kule kuna helikopta imesimama, ameteremka tu sasa hivi kuja kuzungumza na watu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinazungumzia kuhusu muktadha mzima wa siasa za Kenya.
ehe.
Angalau hakitaji jina la mtu yoyote, mwanasiasa yoyote wa Kenya, wala hakizungumzii masuala yaliyoko.
Mhm. Naam, naam.
Lakini ukikisoma, kwa sababu ni kitabu ni riwaya, utaweza ukajua kinagusa wapi.
Mhm. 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 Naam. Na bado umesema waandika.
Kuandika ari ya kuandika sidhani kama inaweza ikanitoka.
Ehe. Mhm.
Ni ari niko nayo kwa sababu hata sasa nina miswada mingi, mingine iko kwa wachapishaji, lakini bado hawajapata muda wa kuichapisha. Kwa hiyo huu mwaka nafikiri kuna kimoja kinaweza kikatoka kabla ya mwaka kumalizika.
Mhm. Ehe, kabla ya mwaka kumalizika.
Naam.
Hata kuna wakati niliona makala yako katika gazeti la The Star.
Mimi naandika andika makala kwenye gazeti la Star. Makala ya mwisho nafikiri kuandika niandika Disemba, wakati ile wanasema matarajio ya Wakenya kwa mwaka ujao.
Naam. Ehe. Mhm. Mwaka ujao.
Sasa matarajio yangu mimi nisema kwamba watu wanatarajia sana uchaguzi, na nikatoa tathmini pale kwamba huu muungano wa NASA, nikazungumzia hapo, nikazungumzia upande wa Jubilee na matarajio ni yapi ya Wakenya walikuwa wakitarajia kwamba huu uchaguzi hata kama utafanyika, lakini atakayeshindwa katika hawa watu wawili hatakubali kirahisi.
Mm.
Na ni kweli amekuja akatokea.
Ehe.
Watu walinishambulia sana pale, ukiangalia kwenye comments zile walizotoa walinilaumu, wengine wakaniambia bana, wewe wachana na mambo ya kutabiri siasa kwamba watu watakuja pigana, usitabiri kwamba tutapigana wala kutatokea fujo, wewe bakia tu pale pale kwenye kusoma taarifa za habari.
Eh. Mhm. Mhm. Kusoma taarifa.
Kwa hiyo mimi naandika kusema kweli, na pia naandikia gazeti moja la Tanzania linaitwa The Express.
The Express. Naam, na labda kuna niliweka katika mtandao kuja kwako ama haya mahojiano, alafu mtazamaji akawa anauliza hizi tafakari za babu uzitoa wapi?
Nakipata makala naandika. Tafakari za Babu ni kumbukumbu ya babu yangu, kwa sababu babu yangu bado yupo.
Ehe.
Kwa hiyo nakumbuka wakati fulani ukienda ukimtembelea yeye ana mambo mengi tu ya kukwambia.
Ehe.
Kwa hiyo yale mambo ambayo alikuwa akiniambia wakati ule sasa unaweka kwenye kumbukumbu, na mambo ambayo yanatokea sasa unakuja kuona kweli yanalingana na jinsi hali ilivyo. Kwa hiyo pale ndio zinatoka tafakari.
Mhm. Mhm.
Nyingi ni kumbukumbu za maisha na babu yangu. Wengine pia walikuwa wananiuliza kama babu yangu ndo alinilea. Hapana, mimi nililelewa vizuri na wazazi wangu wawili, angalau sasa wote wawili ni marehemu, lakini walinilea.
Pole pole.
Babu yangu alikuwa nampenda zaidi kwa sababu yeye wakati kama tunafunga shule hivi nilikuwa naenda kukaa naye.
Ehe.
Kwa hiyo anakufunza mambo mengi, sio kama watoto wa siku hizi hawa wakishafunga shule anakaa na PlayStation anacheza na TV.
Anakuelimisha elimisha.
Mimi nilikuwa naenda kucheza na babu yangu.
Na labda katika wanahabari, siku ipi ambayo huwezi ukaisahau kwa wepesi? Maanake maza wanahabari kitambo, iwe ni siku tukio lilitokea la kuhuzunisha ama la kukufurahisha.
Tukio ambalo nafikiri linaweza likanikumbusha ama siwezi nikalisahau katika uandishi wa habari. Yako matukio mengi, lakini mojawapo ni la mkasa wa feri ya Mtongwe kule Mombasa.
Naam.
Ulikuwa ni mwaka 94 nafikiri. Ilikuja kazama ile feri, watu wakafa. Wakati huo sasa ndio mara ya kwanza wakati naanza kuingia kwenye uandishi wa habari nikatumwa kwenda kuleta taarifa hizo. Sasa ndio nikaona mara ya kwanza kuona maiti za watu wakiwa wanaelea juu ya maji kama samaki.
Mhm. Mhm.
Maanake walikufa asubuhi. Sasa unajua mwili wa binadamu ukiwa unakufa kwenye maji kwanza utakwenda chini.
Mhm. Ehe.
Ukishashiba maji ndio unatoka juu. Sasa ndio ukifika pale Mtongwe ulikuwa ukifika unapata mwili ya binadamu imejaa na wote wamefariki. Nafikiri ilikuwa ni tukio ambalo siwezi nikalisahau mpaka leo.
Mhm.
Hilo ndio tukio kubwa, angalau kuna matukio mengine mengi zaidi.
Mhm. Naam, labda na chipukizi ambao wanaibukia kuwa wanahabari, maanake kuna wanaosema kwamba nataka niwe kama Swaleh Mdoe, nataka nisome habari kama Swaleh, niwe maarufu kama Swaleh. Utawaambia vipi?
Umaarufu hauji hivi hivi, ni safari ndefu. Mimi kitu cha kuambia tu wale chipukizi ni kwamba kama wewe wakati ule ukiwa pale, tukiwa ulivyokuwa mwandishi mwanafunzi Citizen pale kitengo cha Kiswahili,
Kweli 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 kabisa, ukiwa mhariri wangu
nilikuwa mkuu wa kitengo cha Kiswahili ama bado ni mtengo mkuu wa kitengo cha Kiswahili. Nilikuwa nakuambia mambo mengi kwamba inahitaji uvumilivu zaidi, kwa sababu ukiwa na haraka tu umeingia leo unataka kuwa kama mtu fulani, huwezi.
kweli.
Kwa sababu ukumbuke huyu bwana kufika pale amechukua muda.
Mhm.
Kuna tajriba pia nayo lazima ijijenge, kuna ujuzi lazima uwe pale.
Kweli.
Kwa hiyo ukitaka kuwa kama mtu fulani inahitaji kwanza uwe na uvumilivu na utie bidii. Maisha ni kama ngazi, maisha ya uandishi wa habari, kwa sababu haupandi tu ukafika juu, unaanza polepole.
Ehe. Pole pole.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu wawe wavumilivu na watie bidii.
Mhm. Na mwisho kabisa tunapomalizia, unalenga kufanya nini kama ni siku za mbeleni?
Siku za mbeleni sasa ikifika wakati wa kumaliza kuretire basi mimi naendelea tu kuandika vitabu. Kwa sababu vitabu hii mimi naandika vitabu si kama naandika kwa kutarajia malipo. Nchi zetu za Afrika hizi sana sana Kenya hii, si watu wengi sana wanasoma. Kusema kweli nafikiri hata leo watazamaji wa kipindi chako cha Tujadiliane watashangaa kuona kwamba kuna vitabu hivi karibuni vitano mimi nimeandika, na labda hawajaona hata kimoja, kwa sababu si watu wa kupenda kusoma, ni watu tu wa kupenda niseme udaku.
Mhm. Udaku.
Lakini hapa kuna manufaa sana kwa watoto na wanafunzi na hata watu wazima.
Ehe.
Kwa mfano kama kitabu Mwanasiasa ama kitabu kama Tafakari ya Babu,
Mwanasiasa. Mhm. Yeyote anaweza akasoma alafu akapata maarifa.
mtu yote anaweza akasoma hata hivi vitabu vingine akapata mawili matatu kutoka hapo ndani.
Ehe.
Naam.
Na unadhani wanahabari wa sasa ukilinganisha na wa kitambo, manake ama wanahabari kwa sasa na wanahabari miaka ya nyuma, tofauti iko wapi?
Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu wanahabari wa sasa ni kama vile ulivyoniuliza, wao wanataka tu nikiingia leo niwe mtu kama fulani, nikiingia tu kwenye uandishi wa habari nataka niwe maarufu.
Mhm.
Ule umaarufu hauji kirahisi, kama nilivyokuelezea.
Mhm. Mhm.
Na tofauti ni kubwa kwa wakati ule na wakati huu, kwa sababu wakati ule watu walikuwa wanachukulia labda uandishi wa habari kama mchezo mchezo tu, mzaha.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ni kazi ambayo ina kama kazi nyingine yote ya kawaida.
Mhm.
Zamani watu walikuwa wanaichukulia tu mchezo mchezo.
Mchezo mchezo tu.
Naam.
Na wakati utangazi labda uko nyumbani unafanya jihusisha na nini labda?
Mimi nina hobbies nyingi.
Ehe.
Mojawapo ni kusoma.
Ehe.
Nikiwa nyumbani mimi nina makala mengi tu, vitabu vya watu wengine, majarida kama yale yako pale, vitabu nasoma.
Aha.
Nina maktaba yangu ya kibinafsi ndani ya nyumba. Kwa hiyo nitachomoa kitabu kimoja nisome some tu, hata kama ni kurasa moja mbili, ama nipate mawazo ya kuanza kuandika mswada mwingine wa kitabu kingine ambao tunatarajia kuandika. Kwa hiyo si muda wangu napenda pia kusikiza mziki.
Mhm.
Napenda kusikiza mziki.
Muziki sampuli ipi?
Napenda kusikiza mziki wa Kiafrika.
Eh. Ndo rumba ile?
Rumba, unaona bwana, reggae pia nasikiza.
Ehe.
Kwa hiyo najiburudisha namna hiyo.
Ehe. Nashukuru babu, sijui kama la ziada lipo, manake kutoka kwangu nikidhani nimeridhika, na nashukuru sana kwa kuja kwako.
Hata mimi nashukuru sana kwa kufika kwenye kipindi cha Tujadiliane na katika studio zenu, na wakati wote nakukaribisha kuniita tena kuja tuje tujadiliane.
Ehe. Ehe. Asante.
Asante sana.
Na pia labda natumai pia siku ipo utakuja tusomee habari hapa.
Bila shaka.
Haya mtazamaji, basi kufikia hapo sina la ziada. Tumefika tamati ya kipindi cha Tujadiliane. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa heri. Jina langu ni Victor Wetende.